Yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni siku ya tano na ya mwisho katika mfungo wetu huu na semina yetu hii, maombi yetu haya ya kuombea nchi yetu na taifa letu. Roho Mtakatifu, tunazo shukrani nyingi sana mioyoni mwetu kwa jinsi ambavyo umetufundisha, kwa jinsi ambavyo umetupa nguvu na mzigo wa kuombea nchi yetu. Tunaomba jambo hili usiliondoe katika mioyo yetu, e Bwana. Kila wakati, kila mwaka ukatupe neema kama kanisa ya kulia kwa ajili ya nchi yetu na taifa letu. Jehova, tunapomalizia leo katika siku hii ya tano na ya mwisho, tunaomba uwepo wako tena ukaachilie neno ambalo litaponya sio sisi tu, na wale watakaokuwa wakisikia kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook. Oh Bwana, ukawatembelee wakapate kitu kitakachowasaidia kwa ajili ya taifa lao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha kama vile ambavyo nimetangulia kusema kwamba leo ni siku ya tano na ya mwisho katika maombi yetu haya ya kufunga na kuliombea taifa letu. Niwashukuru wote mlioko hapa na wale ambao hawako pamoja na sisi mahali hapa, ambao mmeweza kulichukulia jambo hili katika uzito unaostahili katika Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuombea nchi yetu. Ninaamini kabisa kwamba Mungu atakubariki wewe kwa kujinyima chakula kwa ajili ya nchi yako. Kazi yako uliyoifanya kwa siku tano sio bure, sio sawasawa na mtu ambaye hajafanya chochote. Wewe umeingiza siku katika akaunti yako kule mbinguni. Na mwezi wa sita katika miaka yote atakayotupa Mungu, kila mwezi wa sita utakuwa ni mwezi wa kuombea nchi yetu na taifa letu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wale ambao hawajaweza kufuatana na sisi katika masomo haya, unaweza ukaingia kwenye YouTube, utaandika tu pale Peter Undole, utaona masomo yote kutoka na siku ya kwanza tarehe 6, siku ya Jumatatu mpaka leo utayakuta kule ndani. Sikiliza na Mungu akupe neema. Share na mtu mwingine ili tuweze kulikomboa taifa letu kwa nguvu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa utakumbuka kwamba kichwa kilichobeba ujumbe wetu au semina yetu kina maneno yanayosema uponyaji wa Mungu katika nchi yetu. Uponyaji wa Mungu katika nchi yetu. Na mistari ambayo tunaisimamia, tumekuwa tukienda nayo ni kutoka kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari kuanzia wa 11 mpaka wa 14. Lakini mimi nitakusomea tu ule wa 14 ili tuweze kufuatana kwa portion hii ya siku ya leo. Mstari ule wa 14 nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Jana nikakwambia Mungu anaposema ataiponya nchi yetu, maana yake nini? Nchi maana yake nini? Nikakwambia ukisoma Biblia vizuri utaona tafsiri kama mbili ya neno nchi. Ya kwanza utaona anapozungumzia nchi anazungumzia ardhi, labda na vitu vilivyomo kama mimea, milima, hivyo nchi. Lakini ukisoma mahali pengine utaona anasema nchi na wale wote wakaao juu ya uso wa nchi, akimaanisha wanadamu. Kwa hiyo nchi ili ikamilike kuwa nchi ina ardhi, lakini pia ina wanadamu. Na ndio maana Kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 13. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7, unaona anazungumzia dhambi za watu ambazo ndizo zimesababisha uharibifu katika nchi, ndizo zimesababisha Mungu akakasirika, akafunga mbingu, mvua isinyeshe, nchi ikapata ukame. Akaleta tauni, watu wakapigwa, wakauawa kwa magonjwa ya kuambukiza. Kwa sababu gani? Dhambi ya watu, kwa sababu watu ni sehemu ya nchi. Sasa juzi na jana tukawa tumeongea sana kwa habari ya dhambi ya viongozi inavyoweza kuvuruga taifa. Dhambi ya wale wanaoongozwa inaweza kuvuruga taifa, lakini mkazo ambao Roho Mtakatifu ametupa kwenye semina hii ni kuhusiana na dhambi ya viongozi, namna inavyoweza kuvuruga nchi au kuvuruga taifa, ikafanya taifa liwe gonjwa, ikafanya taifa lisiwe stable, ikafanya taifa lisitawalike. Dhambi ya viongozi. Na tukazungumza kwa upana sana, na tukaingia kwenye toba, kulia kwa ajili ya viongozi. Na tulipokuwa tukiangalia viongozi, nilikwambia viongozi wa serikali ni sehemu ndogo sana ya viongozi wote walio katika nchi. Mungu anapoangalia viongozi anaanza kuanzia kwenye ngazi ya familia, ngazi ya familia, kwenye kanisa huko, kwenye diocese, kwenye taasisi, kwenye vyama vya siasa, kwenye serikali, kwenye hizo nafasi zote unakuta kuna viongozi ambao dhambi zao zinahusika kwa namna moja au nyingine kuleta uharibifu katika taifa. Kwa hiyo tukaenda tukaangalia sasa Mungu anaposema sasa kwamba okay, nchi imeharibika, taifa limeharibika, nani aliyebeba ajenda ya uponyaji wa nchi? Nani? Neno la Bwana linasema watu wake walioitwa kwa jina lake, na wamepewa shughuli ya kufanya, wamepewa mambo ya kufanya. Anasema ikiwa, maana yake endapo, kama tu watu wake walioitwa kwa jina lake watajitambua wakaingia kwenye hali ya kunyenyekea chini ya mkono hodari wa Bwana, alafu kama wataomba, alafu kama watautafuta uso wake, alafu kama wataziacha njia zao mbaya, Mungu anasema atasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Glory be to God. Sasa tukawa tunaangalia sana kwenye eneo la kuomba, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba. Tukasema tunaomba nini? Nikakwambia Roho Mtakatifu ameweka msisitizo kwenye viongozi. Nikakwambia kwamba Roho Mtakatifu ameweka msisitizo kwenye malango ya nchi, malango ya taifa. Tunaomba kitu gani? Anasema mwanangu, waambie watu ulionao, muombee malango ya nchi, muombee malango ya nchi. Na unapozungumzia malango ya nchi, unazungumzia maeneo mawili makubwa. Kwanza, watu ambao kwenye watu unapata viongozi. Viongozi wote kwenye ngazi yoyote ni malango. Sawa sawa? Viongozi wowote kwenye ngazi yoyote wao ni malango. Lakini pili, kuna malango ya nchi. Nitakueleza tunavyoendelea. Nishughulike kwanza na lango la watu. Lango la watu. Katika lango la watu utakuta kwamba kuna viongozi huko ndani, kama nilivyosema. Viongozi wote ni malango. Kiongozi wa familia ambaye ni baba ni lango kwenye familia. Kiongozi wa kanisa, mchungaji kiongozi, ni lango kwenye hilo kanisa. Askofu wa diocese ni lango kwenye hiyo diocese yake. Waziri mwenye dhamana kwenye wizara fulani, yeye ni lango kwenye hiyo wizara. Mkuu wa nchi Kwenye nchi iwayo yoyote, yeye ni lango. Maana yake nini? Maana yake baba kama lango, akitaka mabaya yoyote yaingie, anaweza kuyaruhusu mabaya yakaingia yakapiga familia yake. Na baba kama lango akikataa ubaya wowote usiingie kwenye familia, ubaya hauwezi ukaingia. Baba kama lango akifungua mlango uzuri uingie, mazuri yataingia. Akifunga mlango mazuri yasiingie, hayawezi kupita mahali popote. Mchungaji wa kanisa yeye ni lango, akifungua mlango kwa ajili ya mabaya, kwa ajili ya dhambi, zitapenya. Lakini akifunga mlango, mimi nakwambia haziwezi kupenya. Akifungua mlango kwa ajili ya mambo mema na mazuri, yataingia. Lakini akifunga mlango kwa ajili ya mambo mema au mazuri, hayawezi kuingia. Waziri yoyote kwenye wizara akifunga mlango juu ya mambo mazuri, hayawezi kupenya kwenye wizara yake. Lakini akifungulia mlango mambo mazuri, yataingia. Akifungulia mlango mambo mabaya kwenye wizara yake, yanaingia. Akifunga mlango, akikataa mambo mabaya, hayawezi kuingia. Askofu yoyote kwenye dayosisi yake akifungua mlango juu ya mambo mabaya, uwe na uhakika yataingia. Lakini akifunga mlango juu ya mambo mabaya, hayawezi kuingia. Hali kadhalika rais wa nchi, yeye ni lango. Akifungua mlango juu ya mambo mabaya kwenye nchi yake, yataingia na yatawapata watu wote wanaokaa kwenye hiyo nchi. Lakini akiamua kufunga mlango mambo mabaya yasiingie, hayawezi kuingia. Na unajua Mungu anapomweka kiongozi kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya kanisa, kwenye ngazi ya diocese, kwenye ngazi ya wizara, kwenye ngazi ya nchi, anamtarajia yule kiongozi aweze kuzuia mabaya ili watu wake wasipatwe na mabaya. Kazi ya kiongozi ni kulinda watu waliopewa na Mungu. Kwa hiyo yeye ni lango. Mungu anamtarajia kwamba azuie mabaya kama lango yasiingie. Kama rais amepewa dhamana ya kuwa rais, Mungu anamtarajia rais huyo au mkuu huyo wa nchi azuie mabaya yasiingie na kuharibu wananchi, na afungue mlango aachilie mazuri kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Kama ni askofu Mungu amemweka kwenye diocese, Mungu anamtazama askofu kama lango la kuzuia mabaya yasiweze kuingia kwenye diocese na kuwavuruga watu wa Mungu. Lakini Mungu amemweka kama lango la kuachilia mambo mazuri yenye neema kwa watu wa Mungu. Ndiyo maana awe mchungaji au askofu, awe anafanya dhambi ya uzinzi kwa siri, awe anafanya dhambi ya kunywa pombe kwa siri, hata kama hajatangaza hadharani, lakini lango lile kwenye ulimwengu wa roho limeshafunguka. Unajua, hata kama hasemi hadharani, watu wote walio chini yake watapata madhara ya uzinzi wake, na mlango utakuwa umefunguka. Kwa hiyo huko ndani watu hawawezi kuogopa uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu aliyepewa ayalinde malango ameachilia roho ya uzinzi iingie. Kwa hiyo watavurugwa kule ndani wote. Aliyepewa kumiliki na kulinda malango ameachilia roho ya ulevi, anakunywa kwa kujificha, waumini wake hawaoni, lakini mamlaka katika ulimwengu wa roho zinajua kwamba aliyepewa kulinda malango yeye ni mlevi, na wao wanapita hapo hapo. Unajua, kanisa zima watu hawataogopa mambo ya ulevi, watakuwa walevi. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi kama lango ameachilia mambo mabaya kwa ajili ya kuwadhuru watu wa Mungu. Glory be to God. Kiongozi mkuu wa nchi hata akifanya mambo kwa siri asitangaze hadharani, lakini akafungua mlango wa mambo mabaya, ninakwambia yatakwenda na yatasambaa kwenye nchi na nchi nzima itakuwa inaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi aliyepewa dhamana kama lango kuzuia mabaya ameyaruhusu mabaya kwa siri. Kwa hiyo hata watu wangejitahidi namna gani kuyazuia, haiwezekani, kwa sababu malango yameruhusu. Malango yameruhusu. Nikakwambia jana kwamba maana ya malango au mlango ni uwazi Unaoruhusu vitu kupita na vitu kutoka. Lakini kwenye huo uwazi huwa kuna mbao au kioo au chuma au bati inayofunga huo uwazi. Unaita funga huo mlango, maana yake unaambia funga huo mti wa mbao, funga huo uwazi usionekane. Sasa chukulia kwa mfano kama kiongozi wa nchi anajua kwamba yeye ni lango na amefika mahali ameweka mguu chini, amefunga mlango, mabaya yasiingie kwenye nchi yake. Wale wanaotaka kupitisha mabaya hawawezi kumwacha salama, watahakikisha wamekula naye sambamba mpaka wapige huo mlango ili mabaya yaingie kule. Ndio maana mwizi yoyote akija mlangoni lazima apige mlango ili uwazi upatikane, aende akafanya nayo yataka. Ndio maana nataka kukuambia hivi, watu tumezoea tu kumlaumu mkuu wa nchi, lakini hatujui vita alionayo. Watu wote wanaotaka kufanya mabaya wanamwangalia yeye kama mlango. Wengine wanampa vitisho, wengine wanataka kumpiga, wengine wanataka kuangamiza ili aachie huo uwazi wapitishe mabaya. Sasa mimi nakwambia inahitaji neema ya Mungu tu kusema hapa hayapiti mabaya. Bila neema ya Mungu ninakwambia huyo mkuu wa nchi hawezi. Atasema he, kwa nini mimi nife? Atafungua mlango na watu watapitisha mabaya. Kwa nini? Kwa sababu peke yake hawezi. Ndio maana Mungu anahitaji watu wake walioitwa kwa jina lake waweze kumwombea mkuu wa nchi kama lango, aweze kusimama imara, aweze kuwa jasiri, aweze kuwa na nguvu ya kutetea watu wake kwa kuzuia mabaya yasiwapate watu wake. Glory be to God. Unaweza kumlaumu askofu tu ukamlaumu, lakini mimi nakwambia anapata pressure katika ulimwengu wa roho. Maroho ya kichawi yote yanamwendea yeye, maroho ya giza yote yanamwendea yeye, ili agafilike tu, aingie kwenye mambo ya zinaa, aingie kwenye mambo ya ulevi, ili wapate mlango wa kupitisha mambo yao. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba. Tunaombea kitu gani? Oh, tunaombea malango. Glory be to God. Kwamba yaweze kuwa imara, yaweze kufunga kwa ajili ya maovu yasiingie ndani, lakini waweze kufungua kwa ajili ya mema, kwa ajili ya kuwapata watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mkuu wa nchi, kwa nini yeye ni lango katika nchi? Ni kwa sababu ana mamlaka ya kuruhusu kitu kizuri kiingie au kisiingie. Ana mamlaka ya kuruhusu kitu kibaya kiingie au kuzuia kitu kibaya kisiingie. Anayo mamlaka ya kuzuia mtu mbaya asiingie au kumruhusu mtu mbaya aingie. Mkuu wa nchi akisema simtaki fulani asiingie kwenye nchi yangu, hawezi kuingia. Lakini akisema huyo mwacheni aingie, anamfungulia mlango, ataingia. Kwa hiyo yeye amebeba hatima kubwa ya nchi yetu. Amebeba hatima kubwa ya nchi yetu. Kwa hiyo si busara kumlaumu tuna kumlalamikia, lakini tutimize wajibu wetu wa kumwombea kwamba Baba, vita vita vita, nitakuonyesha huko tunapokwenda. Nitakuonyesha au labda nikusomee kabisa, nikusomee hapa kwenye Waamuzi sura ya 5, kitabu cha Waamuzi sura ya 5, Waamuzi sura ya 5 na mstari ule wa 8. Waamuzi sura ya 5 na mstari ule wa 8, Biblia inasema namna hii: walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Anasema walichagua miungu, alafu ndipo vita ikaonekana malangoni, sio mahali pengine popote, ni malangoni. Kwa hiyo nimekwambia viongozi katika ngazi zote ni malango, tukianzia na mkuu wa nchi. Kwa hiyo mkuu wa nchi kama lango ana vita ambayo hujawahi kuiona. Vita hiyo inapiganwa malangoni, kwamba kwa nini anazuia wanachotaka kuingiza watu wasiingize.
Kwa nini anazuia mabaya wanaotanguliza wasiingize? Kwa hiyo vita iko malangoni. Atapigwa vita mchana, atapigwa vita usiku, atapigwa vita asubuhi, mradi tu aachie ili watu wafanye yale wanayoyataka. Watampa vitisho, watamsemesha maneno makali, watamdhihaki, watamsema vibaya, aachie malango. Na mimi nakwambia katika hali ya kawaida, hata ungekuwa wewe huwezi kuhimili hiyo pressure, isipokuwa umepata msaada wa Mungu aliye hai. Unaweza ukakaa pale kama waziri, wewe ndio mlango wa hiyo wizara. Rushwa zinakuja kulia na kushoto, kama ni wizara ya mali asili haya, kama ni wizara sijui ya kilimo na mambo ya sukari haya, watu wanakuletea rushwa, wanataka wapenyeshe mabaya kwenye wizara, lakini wewe umekaa kama mlango. Uwe na uhakika watapiga huo mlango ili uondoke, waweze kupitisha mabaya yao. Ndio maana nataka nikwambie, kiongozi yoyote unaojifahamu kama kiongozi, ni muhimu kutafuta waombaji watakaolia mbele za Bwana kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni malango na vita inapiganwa malangoni. Usimuone mchungaji wako tu anahubiri ukafikiri ni hivyo. Nenda lia mbele za Bwana, mwambie Mungu hatujui vita yake anayopigana nayo, lakini tunachojua Biblia inasema vita inapiganwa malangoni. Tunaona tu tunahubiriwa ni sawa, lakini yeye anapigana vita malangoni. Kuna nguvu zinazotaka alegeze ili zipenye ziharibu kanisa. Mungu wetu atukubali. Imarisha malango ambayo ni mchungaji wetu, imarisha malango ya taifa ambayo ni rais wetu, imarisha malango ya wizara. Imarisha. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapomwangalia mkuu wa nchi kama lango, unatazama moja, mamlaka ya kiti alichokalia. Mamlaka ya kiti imempa uwezo wa kufunga na kufungua. Ndio maana bungeni hata watunge sheria mzuri au mbaya namna gani, wanaweza wakatunga sheria mbaya, rais ndiye mwenye mamlaka ya mwisho. Akisema mmetunga sawa, si saini, hiyo sheria haiwezi kupita. Akisema mmetunga, hata wananchi waseme hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hata wananchi wapige kelele, rais akisaini inakuwa sheria. Kiti alichokalia kinampa mamlaka ya kufunga mlango na kufungua mlango. Sasa huyo mtu mwenye mamlaka ya namna hiyo anahitaji kuombewa usiku na mchana. Maana yake akikosea tu akaifungulia sheria ambayo ni mbaya, maana yake tayari uharibifu kwenye nchi umeingia. Lakini akifungua mlango kwa sheria ambayo ni njema, tayari neema imekwenda kwa watu wa Mungu, imekwenda kwa watu wake. Umeona? Kwa hiyo nataka kusema tena, tuache lawama, tuache lawama, tukae kwenye nafasi yetu. Huyu mtu amebeba dhamana kubwa ya taifa letu, sio wa kumwacha peke yake, sio wa kumwacha hivi hivi tu. Iko vita anayopigana, wakati mwingine hata yeye mwenyewe hajui. Kwa presha za watu anaweza kupitisha sheria ambayo ni mbovu. Kwa presha za watu anaweza kupitisha mambo ambayo sio, na taifa likaangamia. Ni jukumu letu kumwambia Mungu, yashikilie malango ya nchi yetu ambayo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Glory be to God. Sasa rais anamfungulia nani au anafungulia nini? Kwa sababu zipi? Hapa ndipo mahali pa muhimu hapa. Namuonaga mke wangu akikemea watoto wake. Mtu kagonga hodi tu kule, anakwenda anafungua, anaambia unamfunguliaje mtu usiyemjua? Kwanza unatakiwa muulize wewe ni nani. Unamfungulia tu. Ukivamiwa hapa, lazima uulize kwanza wewe ni nani. Hujui, rudi ndani useme. Unamfunguliaje tu namna hiyo? Yuko makini kweli kweli, kwa sababu anajua lango linapita watu wabaya na wanapita watu wema. Kwa hiyo kama unakuwa makini, ukiona huyu ni mbaya, unafunga hilo lango. Ukiona huyu ni mwema, lango linafunguliwa kwa ajili yake. Glory be to God. Glory be to God. Ndio maana wenzetu Wanajiweza, wameweka mpaka kamera huko kule, unakuja anakuona namna anakuona, ukija pale getini unagonga, anasema kamfungulieni kwa sababu tunamjua ni fulani. Kama hakuelewi hafungui huo mlango, hafungui, hafungui. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Sasa tunapomtazama, nimesema mkuu wa nchi, tunatazama moja, mamlaka ya kiti chake, lakini mbili, tunatazama moyo wake kama lango. Tunapomwangalia mkuu wa nchi, kuna vitu viwili vinavyocheza hapo kama malango. Moja ni mamlaka ya kiti chake, lakini mbili, moyo alionao, moyo wake, moyo wa mkuu wa nchi au moyo wa kiongozi yoyote. Kwa sababu wasomi wanasema, mtu mmoja aliandika akasema, leaders leads by their hearts. Viongozi wanaongoza kwa mioyo yao. Ndio maana moyo wa kiongozi hautakiwi uwe na uchungu. Ukiwa na uchungu atatoa machungu kwenye uongozi wake. Ukiwa moyo umejaa tu wema na furaha na nini, atafanya mema kwenye uongozi wake, kwa sababu moyo ni lango. Kuna vitu mkuu wa nchi akiviruhusu kuingia katika moyo wake, ni rahisi mamlaka ya kiti chake kufungua mlango vikafanyika. Lakini kuna vitu akikataa visiingie kwenye moyo wake, mamlaka ya kiti chake itazuia hivyo viti visifanye nini? Visitendeke. Kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa kati ya mamlaka ya kiti na moyo wa kiongozi, moyo wa mkuu wa nchi. Ndio maana watu wema na wabaya wote wanatafuta nafasi katika moyo wa mkuu wa nchi au moyo wa kiongozi. Maana wanajua akiupata moyo wa kiongozi, basi mambo yake yamefanya nini? Yamepita. Kwa sababu moyo wa kiongozi ukishapokea, leaders leads by their hearts. Kwa hiyo mamlaka yake inakuwa tayari kutekeleza kitu kilichokuwa moyoni. Moyo wa mkuu wa nchi ukikataa, ukisema jambo hili hapana, moyo wangu umekataa, na mamlaka yake, authority yake inakataa kuruhusu hilo jambo lifanyike. Kwa hiyo watu wanachopigania siku zote, wengine hata wanauliza, hivi rais anamsikiliza sana nani? Rais yuko karibu sana na nani? Ili wapeleke mambo kwa wale watu wa pembeni, wale watu wa pembeni wafikishe kwa mkuu wa nchi, alafu mkuu wa nchi ayaachilie namna hii, yale mambo yafanyike, huenda ni mabaya au ni mazuri. Hata kwa mchungaji, hata kwa askofu, watu wanagombania moyo wa mchungaji kiongozi, wanagombania moyo wa askofu ili waweze kupitisha ajenda zao. Viongozi kama malango ni watu wa kuombewa sana. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa mkuu wa nchi au kiongozi yoyote ameingizwa mkenge, akaambiwa hiki ni kizuri sana hiki, moyo wake ukapokea, akafanya kwa wema, kumbe wamemtapeli, wamemuingiza mahali pabaya. Bomu linakuja kulipuka namna hii. Mbona hao watu walinieleza tofauti? Walijua kwamba wewe ni mlango, hawawezi wakapita mahali pengine popote isipokuwa kwako. Kwa hiyo lazima wakupe taarifa ambayo ya kukupamba, taarifa itakayokuna moyo wako, ili waweze kupenya, waweze kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapo pana uponyaji wa nchi yetu, hapo ndipo penye uponyaji wa taifa letu, hapo ndipo penye uponyaji wa kanisa, wa diocese. Moyo wa kiongozi kama lango. Ndio maana mwangalie Farao. Mungu alikuwa ameachilia jambo jema, anamwambia Musa na Haruni, nendeni mkamwambie Farao awaachilie watu wangu waende jangwani wakaniabudu. Moyo, yani kilichokuwa kinahitajika kwa Farao ni moyo wake kupokea, alafu Farao atamke neno, kiti chake kitoe amri, wale mabwana waondoke. Ndicho kilichokuwa kinatakiwa. Lakini moyo wa Farao ulikuwa mgumu. Soma Biblia. Moyo wa Farao kama lango ilikataa kufungulia yale mema Mungu aliyokuwa anayataka. Moyo ukafunga namna hii. Mungu alichofanya, alifanya nini? Alipiga malango, alipiga malango. Alisema subiri, nitapiga huyu mpaka moyo wake ulainike.
Ili afungue mambo yangu yaingie kwenye moyo wake, alafu mamlaka yake itamke watu wangu waondoke. Glory be to God. Na ndicho Mungu alichofanya. Nataka nikwambie namna hii, zuia mambo mengine yoyote, lakini usije ukazuia jambo la Mungu. Uwe ni baba kwenye familia, uwe ni mchungaji kwenye kanisa, uwe ni askofu kwenye diocese, uwe ni waziri kwenye wizara, uwe ni mkuu wa nchi, jambo lolote la kimungu Mungu analolitaka kwa watu wake, usije ukafunga moyo wake namna hii. Kama unabisha, usije ukafunga moyo wako namna hii. Kama unabisha, muulize Farao. Mungu alipiga hayo malango akasema, nahitaji kupitisha kitu chema kwa ajili ya watu wangu, nahitaji malango ya moyo wako yafunguke. Oh, akapiga mpaka moyo wa Farao ukaachia namna hii. Mungu akapitisha jambo lake. Farao mamlaka yake ikakubali, akatoa ruhusa, akasema sasa nendeni, na watu wa Mungu wakaondoka. Glory be to God. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ. Ndio maana nashukuru Mungu sana kwamba nchi yetu ina uhuru wa kumwabudu Mungu, lakini angetokea au akitokea kiongozi yoyote atakayeondoa uhuru wa watu kumwabudu Mungu aliye hai, bila kuambia hayo malango yatapigwa na Mungu aliye hai yeye mwenyewe, kwa sababu anachotaka watu wake wapate kumwabudu Mungu aliye hai. Nenda kamwangalie Rehoboam, mtoto wa mfalme Suleiman, aliposhika utawala baada ya babake, alifungulia mlango mashauri yasiyo ya kimungu, ushauri aliopata kwa vijana, akafunga moyo wake kwa mashauri mema ya wazee. Maanake moyo wake ulipokea mambo ya giza, mambo mabaya kutoka kwa vijana. Alipoyapokea, mlango ulipofunguka, mamlaka yake ikatekeleza ushauri ambao ulisababisha nchi kupasuka. Aliyabeba yale mambo kwenye moyo wake, akaenda kutekeleza kwa mamlaka halali, ikasababisha nchi kupasuka. Ndio maana nimekuambia hivi, unapomwangalia kiongozi kwenye ngazi yoyote, akiwa mkuu wa nchi au yoyote, mambo anayoyakubali kwenye moyo wake, yawe mabaya au yawe mazuri, ndiyo mambo ambayo mamlaka ya kiti chake itaenda kutekeleza. Sasa tumuombe Mungu kwamba mambo yanayopita kwenye moyo wake yawe mambo mazuri, yasiwe mambo ya hila, yasiwe mambo ya hila, kwa sababu yakiwa ya hila ndipo taifa letu linaharibika. Yakiwa mambo ya hila ndiyo ndoa inavurugika. Yakiwa mambo ya hila ndiyo diocese inaharibika, ndiyo diocese inaharibika au kanisa linaharibika. Wewe mtazame shetani. Shetani alijua kwamba Adam ndiyo lango la kupitisha mambo mema au mabaya. Ataingiaje kwenye hilo lango? Akatafuta mtu wa karibu na Adam atakayemshawishi ili Adam ayaweke yale mambo moyoni, alafu mamlaka ya kiti chake iweze kuruhusu namna hii. Ndiyo nyoka akaamua kuzungumza. Shetani ndani ya nyoka akaamua kupita kwa mwanamke, mtu aliye karibu sana na Adam, akamweleza udanganyifu alioweza kudanganywa, alivyoupokea akauleta kwa Adam. Adam bila kuchekecha akafungua moyo wake namna hii. Yale mambo alipopata kibali kwenye moyo wake, mamlaka ya kiti chake ndiyo yakapeleka kwenye utendaji. Yalivyopeleka kwenye utendaji, mambo yakaharibika. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 12 anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Maana yake ilipata mlango kwa kupitia huyu mtu mmoja, iliingia ikashughulikia wote, na kwa sababu hiyo watu wote wamefanya dhambi. Kitu chochote kibaya kikipata mlango wa kuingia katika taifa, mimi nakwambia kitashughulikia Watanzania wote, kitaleta madhara kwa taifa na Watanzania wote watapata hasara. Kitu kizuri kikiingia kwenye malango kwenye nchi yetu, itakuwa neema kwa ajili ya Watanzania wote. Anasema dhambi kwa mtu mmoja iliingia na wote tukawa tumefanya dhambi, wote tukawa tumeathirika, lakini mlango ulikuwa ni mmoja tu, ulikuwa ni mmoja tu. Ndio maana nakwambia mtu wa Mungu, tunapoombea nchi yetu, tunaombea kitu gani? Yaombee malango yaweze kuzuia mambo mabaya, lakini yaweze kuachilia mambo mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka aliyokuwa nayo Adam iliporuhusu uharibifu, uharibifu ukasambaa. Mamlaka aliyonayo mkuu wa nchi akiruhusu tu uharibifu, mimi nakwambia hata kama ameruhusu kwa siri, lakini huo uharibifu utasambaa nchi nzima. Hata kama mchungaji unafanya umeruhusu dhambi ya zinaa kwa siri, unafanya kwa siri, hujatangaza, lakini utashangaa kanisa lako nzima litasambaa hayo mambo, dayosisi yako nzima kama askofu itasambaa hayo mambo, hata kama hukumtangazia mtu, kwa sababu ulimwengu wa roho unatambua malango yanavyofanya kazi. Ndio maana mtazame Suleiman alipopewa kiti cha ufalme tu, Suleiman alimuomba Mungu moyo wa adili na hekima, ili ajue kutofautisha jema na baya. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10, kasome. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Maana yake Suleiman alimuomba Mungu kwamba awe na moyo wa adili, awe na moyo wa hekima, ajue kuingia, ajue kutoka, ajue kutofautisha jema na baya. Ili linapokuja baya, kama mkuu wa nchi, kama lango, anasema hapana, jambo hili halina tija kwa watu wangu, kwa taifa langu, nimefunga mlango. Ili anapokuja mtu mbaya, Suleiman alikuwa anataka kujua, ajue kwamba huyu mtu ni mbaya kwa taifa letu, huyu mtu ni mbaya kwa watu wa nchi yetu, sihitaji aingie, anafunga malango. Lakini awe tayari kumuona mtu mwema na kumkaribisha kwenye taifa lake, kuona jambo jema na kukaribisha kwenye taifa lake, kwa sababu kumbuka, kiongozi kama lango, Mungu amekuweka kwa ajili ya kulinda watu wake. Usiruhusu tu mambo mabaya yakawaumiza watu wa Mungu, utakuwa ufai kuwa lango. Kazi ya malango ni kuzuia mabaya na kuruhusu mema yaingie. Uwe mkuu wa nchi, uwe mchungaji kiongozi, uwe askofu, wewe ni malango. Jitambua hivyo, kwa sababu mbingu zinakutambua namna hiyo. Glory be to God. Suleiman alikuwa anataka kujua, maanake usipojua jema tofauti na baya, unaweza maskini ya Mungu ndio wewe mkuu wa nchi, unaruhusu kitu ukifikiria kwamba ni chema, kumbe ni kibaya, unaumiza wananchi wako. Unafikiria ni chema, kumbe ni kibaya. Unamuingiza mtu ukifikiria ni mwema, kumbe ni mbaya, anaharibu watu wako. Suleimani akaomba hekima. Tunapoomba tunaomba nini kwa ajili ya viongozi wetu? Tuombe Mungu awape hekima, wajue kutofautisha watu wabaya na watu wema, watu wanaoitakia mema nchi hii na watu wasioitakia mema nchi, waweze kuwatofautisha. Wakishawatofautisha hao, wawakatae hao wenye nia mbaya ya kuvuruga nchi yetu, lakini wawapokee wale wenye nia njema ya kuleta ustawi kwenye taifa letu. Wakatae mambo mabaya, wawe na utashi wa kuelewa kwamba haya mambo sio mazuri kwa nchi yetu, Wayakatae, wafunge mlango, lakini waruhusu mambo na tamaduni nzuri kwenye nchi yetu zitakazoleta ustawi. Kama kiongozi kwenye ngazi yoyote hajui kutofautisha jema na baya, mimi nakwambia watu wake lazima waangamie. Nenda kwenye familia, baba anavuta sigara na watoto wako pale, tena anamtuma mtoto kabisa kanunulie sigara. Baba anakunywa pombe, anamwambia na mtoto, hebu onja hii kidogo, onja hii kidogo. Huyo baba hajui kutofautisha jema na baya, kwa hiyo amefungua mlango ili mabaya yaingie kwenye familia yake. Na mimi nakwambia hazitapita siku nyingi, atakuja kujuta, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na ameshindwa kujua namna ya kutenganisha. Azuie dhambi, aruhusu mema. Anawapa watoto wake bia, anawapa watoto wake pombe, akifikiri ndio usasa huo. Subiri tuone. Mimi nakwambia kama kiongozi, wewe ni malango. Kaa vizuri kwenye hiyo wizara kama waziri, kaa vizuri kwenye hilo lango kama mkuu wa nchi, kaa vizuri kwenye hilo lango kama mchungaji kiongozi, kaa vizuri kwenye hilo lango kama baba wa familia. Tutaleta uponyaji kwenye nchi yetu. Glory, glory be to God. Hilo tumemaliza lango la watu. Tukaingia kwenye viongozi, tumemaliza hiyo. Lango la pili ni lango la eneo linalohusiana na ardhi. Mungu Chagua mkuu yoyote wa nchi, kama huyo mkuu amepata neema machoni pa Bwana, kitu cha kwanza anachoweza kuwa nacho makini sana ni malango ya nchi. Ataangalia mipaka, ataangalia mipaka imekaaje, atakuwa makini nini kinaingia kwenye mpaka na nini kinatoka. Ataangalia malango ya bahari kwamba huko ni vitu gani vinapita huko na vitu gani vinaingia na vitu gani vinatoka. Je, kwenye malango ya bahari kuna vitu gani vibaya vinaingia na kuna vitu gani vya kwetu vinatoka? Atakuwa makini lango la bahari. Lakini kuna lango la mipaka, hii ya nchi kavu, ataangalia nani anaingia nani anatoka, atakuwa makini sana. Lakini kuna lango la anga, airport, vitu gani vinaingia vitu gani vinatoka. Lakini kuna lango la habari, lango la habari. Habari ni lango, lisipodhibitiwa kwa usahihi, mambo mabaya, habari mbaya zinaweza kupita zikaja zikavuruga wananchi, zikavuruga taifa na taifa likaharibika. Ndio maana taifa lina vyombo vya kudhibiti mambo ya habari. Kuna mabaraza mbalimbali, kuna vyombo vinavyoangalia mambo haya ya teknolojia na habari zinavyokwenda, kwa sababu ni lango, ukiliachilia bila kulishika vizuri linaweza kuvuruga nchi. Biblia inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya mbaya na zikavuruga nchi. Labda ninapomalizia tuangalie pale kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Sura ya 16 mstari ule wa 18. Mstari ule wa 18 mpaka wa 20 anasema, weka waamuzi na maakida katika malango. Weke wapi? Katika malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako, kwa hesabu ya kabila zako, nao waamue watu kwa maamuzi ya haki. Usipotoshe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaliyo haki kabisa ndiyo utakayoyafuata ili upate kuishi na kuirithi nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Yaangalia hayo maneno. Mungu anamwambia mkuu wa nchi, weka maakida na waamuzi katika kila malango aliyokupa Bwana. Kila mkuu wa nchi, Mungu anapompa nchi anakuwa amempa malango, na katika hayo malango anatakiwa aweke waamuzi na maakida. Nilikuwa naangalia kwenye kamusi, akida ni kiongozi wa kijeshi. Awaweke waamuzi, watu watakaofanya kazi kwenye hayo malango, wasiokuwa na tamaa ya rushwa, wasiokuwa watu waovu, watakaotekeleza majukumu yao kwa haki. Biblia inasema, maana ukiwaweka watu wala rushwa kwenye malango, iwe ni malango ya anga kule airport, iwe ni malango ya bahari kule kwenye bandari, iwe ni malango ya nchi kavu kwenye mipaka, ukiwaweka watu sio waaminifu, watapitisha vitu hatari vya kudhuru wananchi wako, vya kudhuru taifa lako. Ndio maana anasema weka waamuzi na maakida kwenye kila malango akupayo Bwana Mungu wako. Mungu amekupa nchi, amekupa nchi na malango. Ni jukumu lako kama mkuu wa nchi kuweka maakida ambao watakuwa waaminifu. Wakiona vitu vinaingia vya kuharibu nchi, watasema hapana. Kama ni madawa ya kulevya, watazuia kule bandarini. Kama ni madawa ya kulevya, watazuia huko baharini, watazuia kwenye nchi kavu, watazuia airport. Mungu anajua mambo haya, kwa sababu ukiruhusu, wakiruhusu, wakila rushwa, madawa ya kulevya yakiingia, taifa limeharibika, watu wa Mungu wanaharibika.
Walio makini. Glory be to God. Wajibu wetu kama watu tulioitwa kwa jina la Bwana ni kumwambia Mungu, mpe hekima mkuu wa nchi, mpe hekima kiongozi wetu, aone umuhimu wa malango ya airport, ya anga kule airport, aone malango ya bahari yalivyo muhimu, aone malango ya nchi kavu yalivyo muhimu. Oh, aweke maakida waaminifu, aweke waamuzi watakaotenda haki, aweke watu wenye uchungu na taifa lao ambao hawataruhusu mabaya kuingia, watakuwa makini kwa ajili ya nchi yao. Glory be to God. Lakini kama tutakuwa na maakida huko kwenye malango huko ambao sio waaminifu, watu watapitisha silaha kinyemela, watakuja kutuangamiza. Watu watapitisha madawa ya kulevya, watoto wetu wataangamia, kizazi hiki kitafutika. Watu watatuletea vitu vya ajabu ajabu, watapita huko magaidi kwa sababu wanatoa rushwa, watakuja kuangamiza taifa hili. Oh, ni jukumu letu kumwombea mkuu wa nchi na wasaidizi wake, wajue kupanga safu zao kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Na mimi sina mashaka na viongozi wetu. Oh, Mungu uliye hai, tunakuomba katika siku hizi tano, leo ikiwa ni siku ya mwisho, wape viongozi wetu e Bwana hekima, wawe ni viongozi wa kidini, wawe ni viongozi wa kifamilia, wawe ni viongozi katika taifa letu, hekima ya kujua nani amweke wapi kwa ustawi wa Watanzania. Glory be to God. Deni ungekuwa umeshasimama. Tuna muda mchache wa kwenda kuomba kama tutakavyokuwa tunaongozwa hapa mbele. Siku ya kuomba, siku ya kuomba ni siku ya mwisho. Tonge la mwisho ndio la kukombea mboga. Siku ya kuomba, jikamue kabisa, omba mpaka dakika ya mwisho kwa ajili ya utukufu na heshima ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Yes.